إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala atuwekea wazi kuwa ni haramu kwa Muislamu kujenga mapenzi katika moyo wake baina yake na kafiri. Ibadallah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawaita alyahudu wan nasara kuwa ni maadui zake na maadui wa Waislamu. Yaqulu jalla wa ala: ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zenu na maadui zangu kuwa ni marafiki zenu. Tulquna ilayhim bilmawadda, mkawapa mapenzi mkawapenda katika nyoyo zenu. Waqad kafaru bima jaakum min alhaq, na ilhali hawa makufar wameikataa haki iliyokujieni nyinyi Waislamu. Kwa hivyo huu ni msingi ambao kwamba kila Muislamu mwanaume na mwanamke afanye bidii kuukita katika moyo wake na aufanyie kazi katika maisha yake, kuwachukia wale maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapenda waumini na vipenzi vya Allah tabaraka wa ta'ala. Na katika hili tuna mfano mzuri wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Yaqulu jalla wa ala: qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بالله وحده، حتى تؤمنوا بالله وحده. Nabii Allah Ibrahim na watu wake waliweka wazi chuki zao na uadui dhidi ya makufar Allah subhanahu wa ta'ala asema qad kanat lakum uswatun hasana, na mnao mfano mzuri kwa Nabii Allah Ibrahim kwenu nyinyi, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na Nabii Allah Ibrahim, idh qalu liqaumihim, pale walipowaambia watu wao, idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, wakawaambia watu wao kuwa tumekutengeni, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile ambavyo kama mnaviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kafarna bikum, tunakukataeni, wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha, na wamekushadhihiri uadui na chuki zetu kwenu nyinyi. Ila mata ibadallah, uadui baina ya Muislamu na kafiri, kumchukia katika moyo wake kafiri huyu Muislamu mpaka wakati gani? Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mtakapomwamini Allah peke yake. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, huu msingi ni muhimu katika itikadi na katika dini yetu hii ya Uislamu ibadallah, kwa sababu kufar min alyahudi wan nasara, hawa makafiri katika mayahudi na manasara ibadallah, matamanio yao ni kuwa waislamu wakufuru kama wao walivyokufuru. Yaqulu jalla wa ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanapenda hawa makufar laiti kuwa nyinyi waislamu mtakufuru kama kafaru, kama hao walivyokufuru, fatakununa sawa, ili muwe sawa sawa katika itikadi zao potofu. Ibadallah, Muislamu yatakiwa atambue kuwa dini ya Uislamu ni aziz, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia utukufu kupitia hii dini ya Uislamu. Ibadallah, yaqulu jalla wa ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwa hakika dini ya uhakika mbele ya Allah jalla wa ala ni dini ya Uislamu ibadallah. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba ataitafuta dini isiyokuwa ya Uislamu, akatafuta utukufu kwa usiokuwa Uislamu, mtu kama huyu amekhasirika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu jalla wa ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote yule ambaye kwamba atatafuta dini isiyokuwa dini ya Uislamu, haitokubaliwa dini yake yeye, ama haitokubaliwa dini kwake yeye, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu kama huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa miongoni mwa wale waliokula khasara ya ibadallah. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd, faya ayuha almuslimuna ibadallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa ametuona sisi Waislamu kuwafanya vipenzi vyetu kuwa ni makufar, lakini akatabiri jambo ambalo kwamba leo hili limetokea katika huu umma, kuwa baadhi ya Waislamu watafuata mienendo na sunan za makufaru ibadallah. Na leo hili laonekana kwa baadhi ya Waislamu, wanawaiga makufar tabia zao, mienendo yao, Mfumo wao mzima wa kimaisha. Ibadallah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Rawahu Ahmad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, kwa hakika mtawafuata wale waliokuwa kabla yenu, alyahudu wan nasara. Ibadallah, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa. Kisha akatoa mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, hata mmoja wao ikiwa ataingia katika tundu la mburukenge, ladakhaltumuh, mtawafuata na mtaingia katika tundu hilo. Ibadallah, ni hatari ndugu zangu Waislamu, kwa sababu Mayahudi na Manaswara mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewalaani katika hadithi ya mama Aisha, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذر ما صنعوا. رواه البخاري. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la'natullahi ala alyahudi wan nasara, laana za Allah ziwashukie mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamechukulia makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti, sehemu za ibada. Yuhadhiru ma sana'u, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atoa tahadhari kwa jambo hili wanalolifanya Mayahudi na Manasara. Ibadallah, leo kuna baadhi ya Waislamu ambao kwamba wanawaiga makufar katika Mayahudi na Manasara. Ibadallah, na tayari mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalaani. Ibadallah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu nyingine akisema, khalifu alyahud fa innahum la yusallu fi ni'alihim wala khifafihim, wa khalifuni hawa mayahudi fa innahum la yusallu fi ni'alihim, kwa hakika hao mayahudi hawaswali kwa viatu vyao wala soksi zao. Ibadallah, hii yaonesha mfano mzuri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani alivyowakhalifu mayahudi katika maisha yake, lakini akatoa nasaha kwa Waislamu kuwa tuwakhalifu hawa mayahudi. Ibadallah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: juzu ash-shawarib wa arkhu al-liha khalifu al-majus. Rawahu Muslim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, juzu shawarib, punguzeni masharubu, wa arkhu liha, ziachieni ndevu zenu, khalifu al-majus, khalifu al-majus, mukhalifu wale wenye kuabudu moto min al-kuffar. Ibadallah, yasikitisha leo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitoa nasaha kwa huu umma kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara, lakini bado kuna baadhi ya Waislamu ambao kwamba wanawapenda makufar, al-umma al-ghadabiyya, umma ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekasirikia, al-umma al-ghadabiyya, walioua mtume wao. Ibadallah, hawa Mayahudi na Manaswara ni watu ambao kwamba vifua vyao vina dhiki, Vina hikdi na chuki dhidi ya Waislamu wa ibadallah. Nyumba zao zimejaa giza kwa laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi leo Muislam unawapenda Mayahudi na ukasherekea pamoja na wao kwenye idi zao za batil? Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashawalani Mayahudi na Manaswara, lakini Muislam hauoni haya wewe kusherehekea Christmas pamoja na Mayahudi na Manaswara, na kesho kutwa mwaka mpya waingia wa Kiyahudi. Wapo baadhi ya Waislamu ambao kwamba watasherehekea kwa mwaka mpya kuingia. Ibadallah, arun alayka ayuha almuslim, aibu kwako ewe ndugu yangu Muislam. Hivi Muislamu mwenye akili timamu asherehekea kwa umri wake kupungua, mauti yako yakaribia, washerehekea mwaka mpya kuingia na ilhali ya kuwa mauti yako yakaribia. Ayuha almuslim, ittaqillaha ya abdullah, mche Allah ewe mja wa Allah, kwa sababu haufahamu wewe kwa wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua roho yako. Innaka la tadri, wallahi haufahamu wewe ndugu yangu Muislam, mata satamut, wakati gani ambao kwamba utafariki. Ayuha nnasu ibadallah, washerekea mwaka mpya na ilhali umri wako wapungua, mauti yako yakaribia. Iko wapi hikma ayuha nnasu ibadallah? Wapi busara katika akili ya Muislamu anayesherekea mauti yake kukaribia? Hivi ni haki na ni busara kwa Muislamu kusherekea mauti yake kukaribia? Ayuha nnasu ibadallah, wenye akili timamu watakaa chini wafanye tauba kwa yale makosa ambayo kwamba wameyafanya katika uhai wao na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala wasamee. Alhadhar alhadhar ibadallah, tahadhari ayuha nnasu ibadallah, msiwaige Mayahudi na Manasara, tusiwaige hawa makufar kushirikiana wao katika idi zao. Mwaka mpya waingia, kaa chumbani kwako, kisome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jiweke mbali na hawa ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Walhamdulillahi rabbil alamin.